Watu wanalamikaga, kwa nini shule za serikali zinafauli, za private zinafaulisha sana na za serikali hazifaulishi vizuri, licha ya kwamba serikali imejenga shule za kata nyingi. Yaani tukufaulishe vizuri uje utu challenge, tupate wasomi wengi, nchi zitawalike. Kwa hiyo mkakati wa kuto kuboresha shule za serikali ni mkakati wa kisiasa, ili watu waishie form 4, wafeli, warudi kuwa raia wa kawaida huko mtaani. Nchi ikizalisha wasomi wengi kwa serikali ambayo haitimizi wajibu wake ni threat. Lakini pia ishu nyingine, uchumi. Serikali inahakikisha wewe unaendelea kuwa maskini ili iendelee kukutawala. Mtu yeyote ili mtawale lazima mnyime vitu hivi viwili, elimu na uchumi, ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanikiwa kunyima elimu bora, elimu ya uraia na uchumi. Ndio maana saizi maisha yanazidi kuwa magumu, na uwezo kukuta kuna mjadala pale bungeni wa kujadili maisha magumu.
Sawa sawa.
Yaani kwamba wabunge wamekaa wanajadili kwa nini maisha magumu. Yaani wanataka endelee kuwa magumu ili muendelee kutawaliwa, ili tuwapate sisi wanasiasa tuwapate watu wakuja kwenye mikutano yetu tuwalipe 2000 2000. Ili tuwapate watu wa kuwapakia kwenye malori, kuwasomba kuja kwenye mikutano, wa kutuchezea ngoma. Mtu anashinda anamchezea ngoma kiongozi toka asubuhi mpaka jioni, akifika nyumbani hata hela kula. Bunge zuri ni lile bunge la mchanganyiko, la mawazo mbadala. Hawa watu mle ndani waliojaa wengi wana miaka 20 ni wabunge, wengine wana miaka 10, wengine hadi 35 ni mbunge. Yaani anaingia kwenye V8, anashuka kwenye V8, anakuwa bodyguard, yani ana mtu anamlinda, anarudi nyumbani kwake, nyumba ya ghorofa, whatever, nyumba ya kifahari, asubuhi anaenda bunge, miaka 20. Kwa hiyo huwezi kuona uhalisia wa maisha ya huku chini. Sio kwamba huwa hawaelewi unachoongea, ila tu hawataki umma uone na ujue kwamba hii kumbe sio haki, kumbe hii inatakiwa iwe hivi. Ndio maana utakuta kuna vitu vikizungumzwa sana na wabunge, ikatokea vimeungwa mkono na wabunge wa CCM, unakuta wanaenda kutekeleza. Ila hawawezi kuja hadharani kwamba tutaenda kutekeleza, wanaona aibu.